Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Uqbat bin Amr radhiyallahu anhu anasema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, kullu mrii fi dhilli sadakati, kila mtu atakuwa katika kivuli cha sadaka yake, hata yukdha baina nnasi, mpaka pale watakapohesabiwa watu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha moja katika umuhimu wa mtu kupenda kutoa sadaka. Siku ya Kiyama, siku ambayo kutakuwa na joto jingi sana, siku ambayo watu watasimama kwa muda mrefu sana, siku ambayo kutakuwa na mateso makubwa sana, siku inayotisha sana. Siku hii katika moja wa watu ambao watapata kivuli na mapumziko ya mateso yote yatakayokuwepo pale ni watu ambao wamekuwa na tabia ya kupenda kutoa sadaka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii amesema kila mtu atakuwa katika kivuli cha sadaka yake. Yule mwenye tabia ya kutoa sadaka, sadaka yake itatengeneza kivuli na atapata mapumziko siku ambayo haina mapumziko isipokuwa mateso. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kupenda kutoa sadaka, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.